Kafara sio jambo baya. Yesu mwenyewe alitolewa kafara. Shida ni definition, shida ni hilo neno kafara. Yaani watu wakishasikia kafara wanafikiri ukitamka tu neno kafara unamuona mama kazikwa, unamuona mdogo wako kazikwa, unamuona bi mkubwa yuko kaburini. Neno kafara ni neno la Kiswahili tu, ni namna ya kutoa sadaka inayokuuma. Kwa hiyo sio dhambi watu kutoa sadaka zao, kwa sababu watu wanatoa sadaka zao lengo ziwafikie masikini. Yaani wewe huwezi ukasema unampenda Mungu afu masikini humgusi. Unaelewa vizuri? Yaani dini imeletwa duniani kugusa watu wasiofanyaje, wasiojiweza. Tunajenga shule, mwisho wa siku hizo shule badala tusaidie omba omba barabarani, tunajinufaisha sisi wachungaji. Yaani hela zote za shule sisi ndio tunafanya, tunatumia. Tunakuwa na magari kama msafara wa waziri wakati kuna masikini barabarani. Kwa hiyo dini imekuja duniani kuleta nini? Kuleta upendo, kushika watu wasiojiweza. Hiyo ndio purpose ya Mungu. Maandiko yamesema hivi, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili pasikosekane chakula. Mchungaji lazima apate chakula. Unaelewa vizuri? Na maandiko alikuwa anasema hivyo mwanzoni kwa sababu wachungaji walikuwa hawafanyi shughuli nyingine. Yaani walikuwa wao ni kanisa tu. Wao ni madhabahuni peke yake. Lakini sasa leo hii wachungaji wana miradi, wachungaji wana makampuni. Unaelewa vizuri? Sasa sio mbaya mchungaji kuendesha gari zuri au kuwa na maisha mazuri, lakini je, hali ya wanaowaongoza ikoje? Kwa sababu mimi naamini IPM, hali ya kiongozi ndiyo hali ya wanaowaongoza. Kwa hiyo haiwezekani mimi IPM niwe na bilioni 2 benki, alafu ndani ya kanisa langu kuna yatima, ndani ya kanisa langu kuna wajane, kuna watu hawana maisha, nashindwa kuchukua hata milioni 200 niende Bagamoyo ninunue kiwanja labda heka 2 nianzishe project ya vijana, kwamba nyinyi vijana ndani ya kanisa project hii hapa, si ndio? Mfuge kuku au mfuge mifugo kwa ajili ya kutaka kuwainua vijana. Kwa hiyo mimi naamini katika upendo. Huwa ninasema siku zote Mheshimiwa Rais na Daktari Samia Suluhu Hassan ana msemo wake, anasema annasu shahidillah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. Unapofanya jambo katika jamii, watu wana akili, watu wanaona, wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu, haya ni manyanga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi kuja hapa mbele ya media nikaanza kujitetea, jamani mimi niko real. Mimi niko real. Mwandishi wa habari mmoja aliniuliza swali, kwa nini unafuatiliwa na wanaume asilimia kubwa? Unaelewa vizuri? Nikamwambia mimi sifundishi mihemuko, sifundishi misisimko, kwamba pokea gari, pokea mume, pokea nyumba, no. Mimi nakufundisha sheria na kanuni za maisha. Alafu hizo sheria na kanuni za maisha wewe utazipima kwa akili yako. Anachokiongea IPM kina make sense au ni ujinga? Kwa sababu mimi IPM siwezi kuwa na akili zaidi ya watu milioni 70 katika taifa hili. Kwa watu wenyewe wataamua tu, watachagua, okay, huyu jamaa yuko anachozungumza ni fact au ndo wale wale. Sababu huwezi kupinga uongo. Uongo upo duniani na 90% dunia imejengwa kwa uongo. Kwa hiyo ukweli ni mchache sana. Sasa huo ukweli wanaotakiwa kujua ni ninyi na sio mimi kuanza kujitetea na kadhalika. Siri iliyopo ni mfumo wa Mungu. Mungu ndo amesema hivyo kwenye Mwanzo 22. Alimwambia Ibrahimu, nitolee, mchukue mtoto wako nenda mpaka mlima nitakao kuelekeza. Ibrahimu akatii, na alikuwa na mtoto mmoja peke yake. Unaona, akaenda mpaka mlimani. Alipofika mlimani anataka kumtoa, akaambia stop. Malaika akaambia usimtoe, hatutoi mtu, tunatoa mnyama. Alipogeuka akamkuta kondoo. Akamchukua kondoo akamtoa. Kwa hiyo sisi tunatoa wanyama, ni mfumo wa Mungu. Lakini leo hii kwa sababu ni vitu ambavyo viliachwa, vilifunikwa kwenye Biblia, inaonekana kama ni ushirikina, wakati watu wote walifanya hivyo. Hakuna mtu katika Biblia amefanikiwa hakufanya kafara, hakutoa wanyama, kwa sababu unapotoa kaka, starehe kubwa duniani ni nyama. Kwa hiyo unapoenda kumpa masikini nyama, mtu anafurahi. Hakuna Wachina wanakuja hapa, Waturuki, nyinyi mashahidi, hakuna mradi wanaanzisha bila kuchinja. Unaona, wanachinja alafu kuna Waturuki wapo pale Dodoma. Wamekwenda wamechinja mbuzi 60, no, ng'ombe 60. Alafu wamewapa kijiji kizima, masikini, watu wasiokuwa na uwezo. Lengo miradi yao isikwame. Hakuna tajiri achinji, wana akili na wanajua ninachokiongea. Kwa hiyo unapotoa sadaka ukampa masikini, mambo yako yanafanyaje? Mambo yako yanakwenda. Na hiyo ndio dini sasa. Yaani wewe hata uswali swala 6 kama usaidii masikini, mimi siwezi kuelewa. Hata uwe na misaraba 200 shingoni, kama usaidii masikini, siwezi kukuelewa. Na ndio maana watu wanasema leo dini zimekuwa nini? Imekuwa biashara, kwa sababu ile dhana ya dini katika jamii haionekani. Kwa hiyo mimi niko tu kuiamsha Afrika iweze kuelewa hiki ambacho kinaendelea. Uongo ukisemwa sana unaonekana ukweli.
Maandiko yanasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simoni. Huyu jamaa aliwaongopea watu toka udogo wake mpaka utu uzima. Yaani watu wamekaa kuanzia miaka 10 mpaka miaka 100 wanadanganywa na wanaamini ni ukweli. Kwa hiyo ukweli umezungumzwa sana, mwisho wa siku umeonekana nini? Uongo umezungumzwa sana, mwisho wa siku umeonekana ni ukweli. Kwa sababu mimi lazima nikufundishe kanuni. Fanya kazi, kuwa na akili timamu, jitume, mwaga jasho, pambana, safiri, unaona bwana, toa sadaka. Hizo ndo kanuni za mtu kufanikiwa duniani. Sasa nisipowafundisha watu yale ambayo nimeyaona watu wakiyafanya wanafanikiwa, nitakuwa naanza kuwadanganya watu, nitawaambia okay, sasa shika kitambaa hiki utakuwa tajiri. Sasa mimi siwezi kumdanganya mtu, mimi nafuatiliwa na watu wengi duniani wenye heshima zao, ukiwepo na wewe. Sasa siwezi na mimi nikaingia kwenye mkumbo wa kuona sababu hivi huu ni ulaghai, alafu mwisho wa siku niende Israeli nikachukue mchanga nilete Tanzania niwauzie watu 200,000. Siwezi kufanya vitu kama hivi. Lazima niwafundishe jamii vitu ambavyo hata leo na kesho IPM nipo sipo, nasema huyu jamaa alikuwa anaongea vitu vya maana katika jamii. Kuna kitu kinaitwa local investigation, kuna kitu kinaitwa commitment investigation, kuna kitu kinaitwa normal investigation. Huwezi kulihakiki jambo bila kufanya uchunguzi. Sasa Chief Goodlove ni kijana wa Kitanzania, anapambana, anatoa hizo elimu na kadhalika. Mimi sijapata muda wa kumfuatilia, yani kuzama kabisa nimfuatilie nini anakiongea, lakini pia siwezi kumuingilia kwa sababu sijui kanuni anazozitumia. Mafanikio ni sheria na kanuni. Kwa hiyo sijui ni sheria zipi na kanuni anazozifanya mpaka kuweza kuwafanikisha hao labda anaosema anawafanikisha na kadhalika. Lakini pia IPM ni mtu ambaye naangalia sana mazuri kuliko mabaya. Kwa hiyo maybe kama kuna jambo anafanya jema katika jamii, basi acha nimsupport. Lakini kama anafanya baya pia, tuko duniani, muda unazungumza kila kitu, muda usahau, muda uongopi. Hivyo jema. Kwanza, hakuna andiko katika Agano Jipya linalozuia watu wasichinje, ila kuna andiko linalofafanua utofauti wa namna sadaka zilivyotolewa Agano la Kale na namna sadaka zilivyotolewa Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10. Kwamba kwa kuwa Torati ni kivuli cha mema atakayokuja, wala sio sura yenyewe, kwa dhabihu zile zile zinazotolewa kama ilivyoamuru Torati. Alipokuja yeye alisema, mbuzi sikutaka, wala ng'ombe sikutaka, wala matoleo yote sikutaka kama ilivyoamuru Torati, bali mwili aliweka tayari. Yohana 19:30, kwa kupigwa kwake tumepona. Baada ya kupokea siki alisema yote yamekwisha. Anazungumzia ishu ya dhambi. Hatutoi au hatuchinji kwa sababu ya makosa. Hapo watu wengi sana wanachanganya, wanaleta maandiko, lakini maandiko yote wanayoyaleta yana focus na dhambi. Mimi siambii jamii ya Kikristo ichinje kwa sababu ya dhambi. Andiko lako liko sawa kabisa la kwamba yeye ni Pasaka yetu. Mimi nakubaliana na wewe 100%. Lakini mimi siwaambii watu wachinje ili tuombe msamaha wa dhambi, kwa sababu tunaamini Kristo alikufa msalabani kwa sababu yangu mimi na wewe, si ndio? Kwa kupigwa kwake tumepona. Tunaamini Wakristo wote duniani. Lakini sisi tunachinja nyama tunawapa masikini ili tuombe baraka kama Ibrahimu alivyofanya. Na kama Ibrahimu alifanya, Yesu hajaja kumpinga Ibrahimu. Hakuna andiko Yesu anampinga Ibrahimu, wala hakuna andiko linasema msichinje kwa namna yoyote. Ila liko andiko linasema msitoe wanyama kwa sababu yupo aliyetoa mwili wake kwa sababu yenu. Kwa sisi nia yetu ni nini kwenye kuchinja? Sio dhambi. Nia yetu ni kuomba baraka. Wakristo masikini wengi kanisani, anafanikiwa mchungaji peke yake. Inawezekanaje mchungaji awe bilionea afu Wakristo wote masikini? Nitafutie bilionea mlokole, ukimpata mimi naacha kanisa. Bilionea mlokole, nitafutie huyu mmoja kwenye hii nchi. Kwa hiyo mimi dhana yangu sawa ni kwamba watu okay, nilipokuwa nazungumzia issue ya kiumbe, tafsiri ya watu wengi walikuwa na dhana ya majini. Unaelewa vizuri? Lakini mimi ninaposema kiumbe namaanisha malaika. Na moja ya kasumba mbaya tulionayo sisi wa Kristo, hatuamini katika malaika. Hatuamini kabisa. Nilisema damu ya Yesu haitulindi sisi. Nilipingwa na watu wengi mpaka maaskofu. Kwa nini? Kwa sababu ndio msingi uliopo katika kanisa kwamba unalindwa na damu. Lakini ukweli ni kwamba damu haiwezi kunilinda mimi. Mimi nalindwa na malaika. Anasema Zaburi, malaika wa Bwana hushuka na kupanda wakilinda waja. Mathayo 4, Yesu anaonekana akijaribiwa na nani? Na shetani. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Akamwambia, mtu hatoishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akamwambia tena, ukiwa ni mwana wa Mungu jitupe, kwa maana imeandikwa, Mungu atawaagiza malaika.
Sasa inakuwaje shetani atuzidi sisi akili? Yaani shetani anajua mtu akitaka kuanguka analindwa na nani? Analindwa na malaika. Sio damu. Damu ni kwa ajili ya kusafisha dhambi. Sasa ni vitu ambavyo watu wamezaliwa wamevikuta, kwa kuelewa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo, tuende taratibu, maybe wataelewa kile. Kwa hiyo ninapozungumza kiumbe nazungumzia malaika wa Mungu. Hivi. Kuna kitu kimoja katika maisha. Issue za imani ziko wazi. Mimi ninaposema malaika wanalinda watu, vitabu viko wazi. Sijakifungia kitabu peke yangu chumbani kwamba IPM kasema tu tunalindwa na malaika. Neno langu haliwezi kuwa sheria, lakini neno langu linaweza likawa la kweli, kwa sababu mimi natoa kwenye maandiko. Hakuna kitu ninachokitoa kichwani mwangu mimi. Mimi sifundishi hisia, nafundisha kitabu hicho hicho nilichokikuta, lakini yako mambo mle ndani ambayo yanaachwa. Sina mimi nashangaa kwa nini yaachwe? Malaika wanatulinda sisi. Kila unapokwenda malaika wanakulinda, kila unapokanyaga malaika wanakulinda. Kwa nini sasa ije dhana kwamba damu inanilinda badala ya malaika? Kwa hiyo sipingi, wako maybe wanaweza kufanya hivyo, lakini mimi huwa natamani kujizungumzia mimi peke yangu. Unaposema kumpa mtu, wewe utawatoa wapi malaika kumpa mtu? Mimi nina kila kitu. Mimi si mtumishi wa Mungu. Mimi naweza nikamwekea mtu mkono akapona. Naweza nikamfariji mtu kwa maneno ya faraja ikawa faraja kwake. Anaweza akawa mtu anataka kujiua, nikamwambia usijiue, kuna hiki na hiki na hiki, akaacha kufanya maamuzi ya kujiua, akaendelea kuishi. So watumishi wa Mungu, Mungu ametupa. Unaposikia mtumishi wa Mungu, manake Mungu anakuwa ameweka kitu ndani yake. Yaani mimi sina utofauti na wewe kwa chochote kile. Yaani sifa zote ulizonazo wewe na mimi nazo, na nilizonazo mimi na wewe unazo. Lakini kuna kitu mimi Mungu amefanyaje? Amezidisha. Yaani kuna, ndio maana mtumishi wa Mungu huwezi kusema anatumia ujanja ujanja. Kwa sababu mimi kanisani kwangu nina maafisa. Sawa? Kanisani kwangu nina wanajeshi, nina makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kanisani kwangu nina maprofesa. Kanisani kwangu nina madaktari. Mimi siwezi kuwazidi akili wale wote. Ili waje pale kanisani kwangu waelewe, inabidi akili ya Mungu ifanyeje? Iwe ndani yangu. Yaani aseme, da, leo nimetoka kanisani bwana. Lakini na mimi nikija nikafika kanisani na mimi nikaanza kusema biology the branch of science deals with study life and living. Sema sasa hivyo si ni vitu mimi navifahamu, mimi si daktari. Kwa mtumishi wa Mungu hataki kuongea vitu vya kawaida, anatakiwa kuongea vitu ambavyo si vya kibinadamu. Naelewa vizuri. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo mtu atapataje malaika? Father, I pray in Jesus name. Aondoke na malaika mtu huyu. Anaelewa vizuri. Kwa sababu ni kitu ambacho kimekataliwa, ni kitu ambacho kimepingwa. Mwingine kuna mtu yuko Mwanza aliniambia, Prophet, nimekufuatilia miaka 4. Napanda ndege na kuja sasa. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kipya. Mtu anafikiria malaika. Kwa sio damu ya Yesu inatulinda. Kwa ni malaika. Okay, hivi vitu kama hivyo. Sasa tukija katika swala la pili la huyo msomi
Anaitwa Daniel Mwankema, mwana theolojia.
mwanatheolojia, mimi nimshukuru kwa hiyo ofa alionipa, lakini moja ya vitu ambavyo nimevikwepa na sivifanyi ni repetition, competition. Katika namna yoyote, yani huo ni moja ya wito wangu. Usisahau wako watu wengi sana ambao wametamani kufanya midahalo na mimi. Imani sio midahalo kaka. Wewe uliye Muislamu usijione mjanja kuzaliwa Muislamu. Umejikuta tu upo ndani ya familia ya Kiislamu. Na wewe uliyeko Mkristo usijione mjanja kuwa Mkristo, umejikuta ndani ya familia ya Kikristo. Kwa hiyo usimuone mwenzio adui, usimuone mwenzio afai. Na msemo wangu asiyefaa leo atafaa kesho. Endelea vizuri. Hatupo kufanana na wala huduma hazifanani. Unaona, kwa sababu nitamuita yeye, tutakaa kwenye meza tutaanza hatutafika mwafaka. Unajua kuna watu ubishi ndio elimu yao. Unaelewa sasa unawezaje kumshinda mtu kama huyo? Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, nashukuru kwa wito wake, lakini mimi huwa sifanyi midahalo. Lakini nakubali kuonywa. Nakubali kuelezwa, nakubali kushauriwa. Na hata akitaka namba yangu, yani naweza nikampa, akaja kanisani au ofisini tukakaa chini akanipa elimu anayotaka kunipa, lakini sio kubishana. Mimi siwezi kubishania dini. Dini ni upendo. Ukiamua kuifuata unaifuata, ukiamua kuiacha unaiacha.